Mimi naitwa Gabi Mtanzania. Leo kwenye kona ya mtaa tuko Mburahati kwenye sheri ya Simba Oil ambapo mwanamuziki mkali wa Bongo Flava anaitwa Rich Mavoko ameweza kuja kutembelea huku, lakini bodaboda wengi wakiwa wamesogea maeneo haya kama ambavyo unaona. Gari hii ndo yuko Rich Mavoko, na muda huu kama unavyoona mtazamaji wa Global TV akiwa tayari. Kinachosubiriwa ni mwanamuziki huyu kuweza kushuka ili kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho anataka kufanya kwenye sherehe hii ya Simba Oil hapa Mburahati.
Kikubwa huku ndo sehemu ambayo mimi nimekulia Mburahati. Nimekaa hapo nyuma hapo. Kwa hiyo nimeona ni hawa ndo wamefanya mpaka nimekuwa mimi. Kwa hiyo leo nimekuja kurudisha kwao kwa kidogo ambacho nilichokuwa nacho. Sasa bodaboda hawa ndo watu wangu. Kwa hiyo kidogo nilichokuwa nacho basi naweza nikashare nao. Hawa ndo watu wangu. Yeah.
Maybe katika hustle zako ushawahi kupita kwenye bodaboda tu kumpakiza wana ile zile hustle za kibodaboda ushawahi kupitia?
Hapana, lakini na rafiki zangu wengi ni bodaboda na utawaona hapa leo wapo hapo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa.
Let's go.
Okay, sogea. Bora cameraman keni mbele. Kwa hii yote ni familia yako Rich.
Hao tunawaona wanapiga kelele, hao wote wanangu. Yeah.
So muziki wa Rich na bodaboda ni damu damu.
Hawa ndo wamefanya leo nimekuwa mimi. Wananisupport na unawaona kabisa ya.
Sawa.
So kuwapa kidogo ni kuwapa motisha pia kuendelea kunisupport. Yeah.
Sawa. Kuna namna watu waliwaza siku moja kufanya show tu home hapa Mburahati free kwa ajili ya kufurahi na wanao.
Yeah, exactly bro. Nafikiria hilo ya.
Tumeingia kwenye mji wetu. Mdogo wangu.
Hey brother, karibu.
Bwana, nilikwambia umeona umati wa Muhammad huu? Mungu anakusimamia na Mungu atakuweka. Na wanahabari kama unavyowaona wako pamoja na sisi.
Kabisa. Yeah. Kabisa.
Jamani wazima wanahabari. Jana
Kama kawa.
Twende.
tulisema tuna jambo letu na jambo letu ndio hili.
Twende. Twende.
Sawa?
Doto.
Naam.
Mavoko kakumbuka kwao bwana.
Umeona eh? Huku si ndo alikozaliwa. Huku ndo alikozaliwa Mavoko.
Wengine huwa hawakumbuki.
Kumbuki makwao.
Kwa
Tumeamua kuwakumbuka ndugu zetu, wadogo zetu, washikaji zetu. Mavoko huku ndo mji wake na ndo alikuanzia maisha. Si unajua kwenye maisha lazima ujirudi, unaangalia ulikotoka.
Kama Doto na Kinondoni.
Kama mimi na Kinondoni. Kwa hiyo mdogo wangu kajirudi kaangalia alikotoka. Twende mdogo wangu, twende Mavoko. Twende Mavoko.
Oh,
Tunaondoka na kijiji.
hapo hapo.
Bwana labu nyomi.
Doto kabisa yeah.
Mji wetu na tunaondoka na kijiji. Nilikwambia Mavoko.
Oh.
Kwa leo full tank leo.
Tunawapa watoto mafuta, ndugu zetu tunawapa mafuta wakapate riziki. Tumeamua kuwapa mafuta. Tunasimamia wapi?
Bwana hapo mbele kwenye kuwekea watu mafuta.
Hapa.
Basi Rich kwanza kama piga story.
Yeah, it's okay. It's okay. Hamna shida bro. Tunaomba tupite.
Acha kwanza wagae mafuta afu tutapanda naye.
Oya, wewe, sogeza. Wewe, oya, kipande njoo hapa, sogeza, sogeza.
Moja mmoja.
Oya, tunataka ustaarabu. Ustaarabu juu ya TV.
Mmoja mmoja.
Mmoja mmoja.
Brother kashasema.
Bado. Poa poa.
Tayari. Oa.
Oya poa mwana.
Oa brother.
Nenda nenda, sogea oya, wewe taratibu sogea. Oya kipande, sogea taratibu. Oya taratibu sogea mmoja mmoja. Oya mmoja mmoja. Oya tulia, usilete mambo yako bwana. Acha fujo wewe. Watu wote wanataka kupata mafuta. Oya mwingine angeweka kule.
Yaani yeye angeuliza maswali katika Shark Tank, katika nani, kwa nini umeamua kufanya hichi, kwa nini umefanya hivi? Unaona hapo sasa?
Eh.
Hapo sisi tunakuuliza maswali tu hapo umefika tank.
Eh bana, sogea kipande. Sogea.
Nyingi sana zikifanyika na Rich Mavoko, na hii inaonyesha kwa jinsi gani unaigusa jamii moja kwa moja. Watu wanajiuliza moja kwa moja bila kupoteza macho na nini. Ushawahi kuwa bodaboda?
Hapana, ila kwenye harakati zangu ni moja ya watu ambao wameweza kunisogeza kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Mara nyingi sana mimi niko na bodaboda yangu kabisa.
Anza kugusa jamii moja kwa moja, ni nini haswa?
Ni kurudisha kidogo ambacho naweza nikawa nimekipata, kwa sababu mimi naamini kutoa sio utajiri. Kutoa ni moyo. Kwa hiyo naweza kuwa na kidogo, kwa naweza nikashare na wana hichi, nikashare na wamama, nikashare na dada zangu, nikashare na wadogo zangu. Kwa hiyo haitoishia tu hapa kwa bodaboda. Kwa hiyo kuna vitu vingi naweza tukafanya activities tofauti tofauti ya.
Umepita sehemu mbalimbali kwenye sheli takriban kama tatu hivi, na bodaboda wengi wamehusika kuweza kuja kuchukua mafuta. Unakumbuka mpaka sasa hivi ushatoa lita ngapi?
Siwezi kukumbuka. Tena kama Kigogo pale nafikiri ndo niruhusu watu waeke mafuta, kwa sababu ndo sehemu ambayo mimi nimekulia sana Kigogo. Kiukweli siwezi kukumbuka.
Tayari umetoa riziki ya mafuta kwa marafiki, ndugu, jamaa na wale wote wanaokusupport, of course madereva bodaboda, na wamerespect kwa sababu ni kitu kizuri kwa namna yake. Hebu tuambie sasa target yako baada ya kutoa msaada huo wa mafuta kwa marafiki.
Mimi nafikiri sio msaada. Ya, kwa jinsi ambavyo wao wanaweza kutusupport. Sisi ni moja ya kitu ambacho tunaweza tukarudisha. Ya, siwezi kusema eti kama anawasaidia. Wao wanatusupport sana. Na sisi support tunaichukulia kama ndo wanatusaidia vijana wao kufika hapa. Sisi mangoma zetu analia sana kwenye mabodaboda, kwenye mabajaji. Kwa hiyo tunaona ni kitu kidogo tu leo ambacho nimeweza kuwa nacho, sio kitu kikubwa kwa jazia ambavyo nimeweza kufanya. Kwa hiyo kesho na kesho kutwa pia naweza nikajitoa kwenye kitu kingine kidogo. Kwa hiyo mimi siwezi kusema ni msaada. Ni kuwarudishia tu wanangu waendelee kutusupport, yeah.
Rich, mimi nikutoe huko kwenye msaada, maana tumeshazungumza sana na natamani tuzungumzie vitu ambavyo viliwahi kutokea hapo mwanzo na haukupata nafasi ya kuvizungumzia kabisa, ikiwemo swala lako la kufanya show chaka tu chaka. Tukaona watu wakawa wanaposti, wengi wakawa wanasema umefulia, ndio maana umepelekwa maporini kule kuimba. Kwanza tuanzie hapa, zile show nani alikuwa akisimamia hasa?
Hata sijui nani anasimamia. Mimi nilibukiwa kama msanii.
Okay.
So naenda kufanya show kama msanii.
Okay.
Yeah.
Na mpunga wake ulikuwa mrefu, sio ule mpunga wa kawaida.
Hata kama ulikuwa mrefu au wa kawaida, ni negotiate ni baina ya mtu na mtu.
Okay.
Yeah.
Kwa kuna mtu
Sidhani kama kuna msanii ashaye kuambia analipwa shilingi ngapi kwenye show.
hakuna. Kuna mtu ambaye alikuwa booked, alikupigia simu akazungumza naye kwamba kuna show nataka uende ukafanye na nini.
Yeah. Kama nilivyokuambia, watu wamebook show, tumenegotiate, nimeenda kufanya show.
Kuna baadhi ya watu walihisi kwamba kutokana na Rich Mavoko kuto kusikika kwake, kile alichokifanya ni alienda kwa ajili ya kuchangisha chochote kitu kwa wanaye kule kijijini ili mradi apate nafasi ya kurudi mjini ili kufanya jambo. Labda pengine mtu ambaye hajaelewa kutokana na kile ambacho kiliendelea, nini ambacho unaweza ukamwambia?
Mimi siwezi kumuelewesha mtu chochote cha kwanza, kwa sababu mtu mwenye uelewa hawezi kujaji picha.
Yeah.
Mtu mwenye uelewa hawezi kujaji picha, hawezi kuwa na maoni kutokana na picha. So utakuwa hauelewi vitu na haujavijua vitu kwa uzuri.
Okay.
Kwa hiyo mimi siwezi kumwambia mtu chochote kwamba hii ilikuwa hivi na hivi na hivi. Kila mtu anabidi abaki kwenye uelewa wake na uelewa.
Okay.
Hivyo hivyo ambavyo anaelewa iko sawa.
Sawa sawa.
Yeah.
Na kama sikosea umepata nafasi ya kutoa ngoma kama back to back hivi.
Yeah.
Umetoa ngoma kadhaa. Na baada ya kurudi mashabiki zako sasa wanasema wanamtaka yule Rich ambaye tulikuwa tukipiga magoma yake tunacheza masebene hasa. Imekuwaje kuwaje Rich?
Huyo amerudiji sasa kama
Amerudi lakini sio yule ambaye tumemzoea.
of course watu hawawezi kufanana hasa kwa nyakati.
Oh yeah.
Yeah, tunaona kabisa hata wewe haukuwa leo hivyo kama ulivyokuwa jana.
Oh yeah.
Kwa hiyo lazima tukubaliane na mabadiliko.
Oh yeah.
Kitu kizuri ni kwamba ana radha. Tumekuona umebadilika utangazaji wako, lakini je, una utamu au tunataka kutuchanganya?
Kuna ladha.
Kwa hiyo mimi kubadilika au kutokubadilika. Kwanza kubadilika ndo kuwa na ability kubwa ya kwamba wewe una talent.
Oh yeah.
Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu kwenye hilo. Yeah.
Sawa sawa.
Mimi nimesikia ngoma yako na baada ya kusikia nikasikia mstari mmoja ndani yake umehitaji Walume Ndago, mtoto wa Temeke.
My G, si my G unasema?
Hasa Olumendago nafikiri wameiti sana hasa kwa kitambo, na sisi Olumendago nachukua kama ndo Warume wenyewe. Sijui unanielewa. Ndio maana umeona ipo mle kwenye my G.
Watu wanaweza kusema ashazungumza na Juma Nature na Inspector Harun.
Hapana, sijui naweza nikasema hata wachuja nafaka nikataja. Yeah. Kwa hiyo ni jina ambalo tulikuwa tunalisikia sisi kipindi tulikuwa wadogo. Yeah.
Before mimi kukuona mara ya mwisho kabla ya kwenda W, nilikuona kwenye show moja Mwembe Yanga pale. Na kipindi hicho wewe ndio unashindanishwa sana na Diamond Platnumz. Watu wakasema Rich baada ya show hii ndio amekwenda Wasafi. Inawezekana kabisa Diamond anataka chini yake kwa sababu ukubwa wa Rich Mavoko ulikuwa ni sawa sawa na Diamond. Inawezekana kwamba uwezo wako ulikuwa ni mkubwa kwa sababu wewe pia ulianza zamani.
Hapana.
Unajutia kuenda WCB kwa muda wako ambao ulifanya kazi pale?
Mimi nafikiri kuna maswali hayana afya kwenye tasnia. Hata nikiajibu inaonekana ni kama hauna ukomavu kwenye unachokifanya. Nimekuwa nikifanya hichi kwa muda mrefu. Kwa nikiongelea vitu kwenye negativity, kila mmoja ambaye ananifahamu vizuri anaona kama mimi bado hujakuwa. Kwa hiyo nafikiri kuwa kwenye sijui competition na huyo na nani na nani na nani ni vitu ambavyo havina msingi kwa sasa.
Oh yeah.
Tutegemee nini kutoka kwa Rich Mavoko msimu huu wakati mwaka unakwenda kupinduka?
Ndio tumefunga sasa na goma leo, tunatoa goma mpya inaitwa Kwa Mtaa, amefanya Chibi na video amefanya Shedi. Yeah. Hiyo ndio.
Lakini kuna watu wamemisi radha ya Rich Mavoko pamoja na Diamond.
Sasa hiyo huwezi kusema eti itakuwa kesho au kesho kutwa itafanya hivi.
Ama huwezi kumridhisha kila mtu.
Ikitokea it's good kwa sababu si watu wanapenda na sisi tunafanya kwa sababu watu wapende.
Oh yeah. Oh yeah.
Kwa hiyo ikitokea it's good.
Kwa kuna ukaribu kati yako na Diamond na mnazungumza vizuri.
Mimi siwezi kusema chochote. Maswali ya kuwaongelea watu kidogo mimi niachwe kidogo, mnipumzishe.
Sasa kuhusu kazi, miaka miwili nyuma tuliachia Fundi album na ilifanya poa. Tumeona mwaka huu wasanii wengi pia wakiachia EP na albums na vitu kama hivyo. Umeachia ngoma yako leo Mtaa, najua ni mwendelezo wa kazi zako. Kwa upande wa albums na EP kwa Rich Mavoko imekaaje? Of course mwaka unaisha.
Kweli uko sawa. Mimi kiukweli album naichukulia ni kitu kikubwa sana. Before ya Fundi kuna EP nilitoa, inaitwa Minteb. Kwa hiyo before ya kuwapa full package tutawapa hii main package itakuwa EP, then tutawapa album. Kwa hiyo watuvumilie kidogo, kuna maandalizi ya vitu ambavyo vitakaa vizuri, lakini nafikiri kwa mwakani tutakuwa vizuri zaidi.
Labda utupenyezee kidogo kwenye EP, kuna msanii gani na nani ambao umewapa mashavu umeona wanaweza kuleta ukubwa kwenye EP yako?
Sasa mimi ndo nitakuwa nishamaliza kila kitu, ile exclusivity itakuwa imeshakwisha sasa. Nikikupa wewe nimefanya na huyu na huyu nitakuwa nimemaliza. Mimi niseme tu asante ndugu zangu.
Mtando imetupeleka kugawa mafuta.
Hamna, ni mtaa kwa sababu tunarudishia mtaa. Sisi tumetokea mtaani, mtaa umetukuza, mtaa umetufunza, mtaa umetulea kabla hatujakuwa tulivyo. Kwa kuna muda inabidi turudishie mtaa. Yeah.
Waonjeshe kidogo hapo Mavoko bwana mtaa.
Mi umenikuza mtaa, umenifunza mtaa, kabla sijakuwa star, umenilea mtaa.
Imo. Bwana huyo ni Richard Mavoko, Messi wa Bongo Flava amezungumza. Mimi nani? Naitwa Gabi Mtanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.